Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam mnamo tarehe 19 Septemba 2018 kwenye majira ya saa 2 za usiku huko maeneo ya Mongo la Ndege Ukonga, jeshi lilifanikiwa kukamata silaha moja aina ya shotgun iliyokatwa kitako na mtutu. Silaha hiyo yenye namba za usajili 69323 ilipatikana baada ya upekuzi wa maungoni mwa mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Matthew Joseph Lizyumba mwenye umri wa miaka 20. Yeye anadai ni mfanya biashara ya bodaboda na mmiliki wa pikipiki aina ya Boxer yenye namba za usajili MC 499 BPR akiwa ameificha kwapani ndani ya shati alilokuwa amevaa. Katika mahojiano, mtuhumiwa huyo alikiri kuhusika katika matukio mbalimbali ya uhalifu akitumia silaha hiyo, na ametusaidia kuwataja wenzake ambao amekuwa anashirikiana nao katika kutenda uhalifu maeneo mbalimbali ya kanda na mikoa jirani, na upelelezi wa shauri hili unaendelea ili kuwatia mbaroni wote ambao wanahusiana na swala hili. Naona lilivyo hivi, naweza kusema haiwezi kupiga risasi zake hizi hapa za shotgun. Na huyu bwana alikuwa anaificha kwenye koti, anaweka kwenye koti alafu anavaa koti juu. Kwa hiyo wananchi walimtilia mashaka baada ya kuona kila kisimama koti linaelemea upande, wakatoa taarifa. Baada ya kutoa taarifa, jeshi la polisi likamnyemelea na kumtia mbaroni. Silaha hii amekiri kushiriki nayo kwenye matukio mengi ya uhalifu. Bodaboda tunaowazuia kuja mjini kati ni wahalifu, lakini wameingia kwenye biashara hiyo. Kwao ni fursa ya kuwafikia watu wa kuwapora kirahisi. Lakini jeshi la polisi liko macho, tunaendelea kufuatilia, lakini tunaendelea kushirikiana na raia wema ambao wanatupa taarifa za uhalifu na uhalifu ndani ya jiji. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limeandaa operesheni kali ya kukamata pikipiki na madereva wanaokaidi amri ya kutoingia katikati ya jiji. Na mpaka hivi ninavyoongea, pamoja na makosa ya maeneo mbalimbali, jumla ya pikipiki 104 zimekamatwa katika mikoa ya kipolisi Ilala, Temeke, Kinondoni kwa muda wa saa 24 zilizopita. Ndani ya masaa 24 tunazo pikipiki 104. Jeshi la Polisi Kanda Maalum limepiga marufuku madereva wote wanaoendesha pikipiki bila kuvaa kofia ngumu, lakini kupita njia ambazo kimsingi ni no entry au njia ambazo kimsingi zinatoka tu wao wanapanda nazo, na hivyo wamekuwa ni tatizo kubwa na wanasababisha ajali au vikwazo kwa watumiaji wengine wa barabara. Pikipiki hizo hazitakiwi kuingia katikati ya miji ya mji, na tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu na usalama eneo hilo. Lakini wapo ambao wameendelea kuzitumia pikipiki hizo kwa ajili ya kutendea uhalifu, kukwapua mabegi, kukwapua mikoba ya kina mama na kadhalika. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba tutaendelea kusaka, tutaendelea kuwakamata, tutaendelea kuzishikilia pikipiki. Na ninajua wamekuwa wanaandaa fine. Yaani mtu kabla ya kutenda kosa anaandaa fine kwanza, alafu anaenda kutenda kosa. Sisi tunachokifanya, hiyo fine hatutaichukua, badala yake tutawachukua wahusika, tutawahoji, tutaweka mabusu na mwisho tutawapeleka mahakamani.